Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe Love Life Academy. Leo nataka tuzungumze jambo ambalo litaweza kutusaidia kwenye safari ya kutengeneza ndoa zetu, kutengeneza mahusiano yetu, lakini kuwa watu wanaovutia na wanaopendwa sana duniani. Sasa leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi: hatua za kumfanya ex wako akumisi, lakini pia ni lini ex wako ataanza kuchanganyikiwa kwa ajili yako. Ex anaanza kuchanganyikiwa, kudata, kuumia, kuteseka kwa ajili yako pale unapokuwepo ukuta mkubwa kati yako na yeye. Nikiwa na maana gani? Mtu aliyekuacha akiwa anakuangalia bado, ina maana hautuweza kutengeneza mvuto kwa sababu maamuzi aliyochukua aliyachukua kwa mtu anayemuona kwa macho. Kwa hiyo unapoanza kwenda mbali, unapoanza kupotea, unaanza kutengeneza thamani. Chukulia mfano, ulikuwa na biashara au bidhaa fulani, imeshazoeleka, imekosa wateja. Inapoadimika, ina maana uhitaji unaongezeka. Inapokuja watu wataigombania kwa sababu ilikuwa adimu. Hiyo ni tekniki pia inafanyika kwenye biashara. Biashara inapokuwa imezoeleka, watu huwa bidhaa wanazifanya zipotee au ziadimike ili wawatengenezee watu uhitaji na kuulizia ile bidhaa. Kwa hiyo kupitia kuiulizia ile bidhaa inapata umaarufu. Kupitia kuiulizia ile bidhaa, bidhaa inaanza kupendwa zaidi na kuanza kutafutwa. Kwa hiyo na wewe, system ya kwanza ni kuweka ukuta. Ukuta unawekaje? Kwa kumsitishia mawasiliano. Ukuta unawekaje? Kwa kuwa mbali na kutokuwa tayari kuwa ni mtu ambaye unabembeleza, unapigana au unawatumia ndugu jamaa marafiki. Usiwe ni mtu ambaye unaanza kumfuatilia mitandaoni au kumfuatilia kwenye mitandao. Usiwe ni mtu ambaye uko tayari kupata majanga na mateso na maumivu kwa sababu ya mtu. Usiwe ni mtu ambaye uko tayari kuumwa, kuteseka, kuhangaika, kusumbuka kwa sababu ya mtu. Kumbuka hapa duniani, wewe ulipokuja duniani una thamani kuliko kitu chochote, na wewe ndo senta ya kitu chochote. Ina maana pasipo wewe hakuna mtu anayeweza kuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoanza kujidharau, kujidhalilisha, kulilia vitu kuja kwako, ina maana wewe huna thamani. Kitu chochote kisicho na thamani kinalilia vitu ili kipate thamani. Leo tunaweza tuwe watu wa kawaida, ila anapotokea mtu mwenye cheo, ina maana tunamlilia, tunahitaji tujulikane kwake, tunahitaji kujivuta kwake ili na sisi tutambulike hapa duniani. Ukiona mtu amekuacha, ina maana ukaanza kumpambania, ina maana ni kama vile unataka uonekane kwa yule mtu, kwa hiyo atakutreat kama mtu wa kawaida. Kanuni hizi ninazozifundisha, huenda utaanza kushangaa, hivi biashara inakuaje? Mvuto unakuaje? Mambo yanakuaje? Lakini haya ninayokuambia, mamilioni ya watu nimewashauri na wamepata matokeo. Wengi usiku na mchana wananitafuta na washauri, wanasoma vitabu vyangu na maisha yao yamebadilika. Unapoamua kuchukua hatua ya kutaka kurudisha ndoa yako au kurudisha mwenzi aliyekukimbia, ni rahisi kuliko kawaida. Wengi tunapoachwa tunakata tamaa, tunachoka, tunaumia, tunaumwa, tunalia, tunateseka, tunaanza kupoteza ile thamani. Lakini maandiko yanasema usipokuwa tayari kupoteza hauwezi ukapata. Lakini ukiwa tayari kupoteza unapata. Wengi hapa duniani hatujui siri iliyo katika uficho, siri iliyo katika mipaka, siri iliyo katika ukuta. Maisha ya duniani, the way unavyojibrand, ukajiboresha, ukajitengeneza wa thamani, the way unapokuwa haulilii wanadamu au vitu, ndo the way kila kitu kitakulilia. Unachotakiwa ni kutengeneza thamani yako. Unachotakiwa ni kuanza kujijali na kujipenda. Unachotakiwa ni kuanza kuamini na kuamini maono yako. Unachotakiwa ni kuamini kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Unachotakiwa kuamini kwamba wewe ulizaliwa kuvutia, sio kuvuta. Unachotakiwa kuamini kwamba ulizaliwa kutawala na sio kutawaliwa. Unachotakiwa kuamini kwamba ulizaliwa kumiliki, sio kumilikiwa. Mimi leo natamka juu yako kwamba unaweza kurudisha chochote unachokihitaji na kikaanza kukulilia Christ. Be a shining star. Nataka nikukumbuke lakini pia nikukumbushe kwamba tuna vitabu, tuna ushauri. Wengi ambao wanatafuta vitabu vyetu, wanasoma vitabu vyetu, wamebadilika na maisha yao yamepata matokeo.
100%. Wengi ambao wanachukua ushauri kwetu kwa sababu tuna tajriba, yani tuna uzoefu wa takriban miaka 13 kwenye hii field. Kwa hiyo utapata ndoa kirahisi, utapona maumivu yako ya mapenzi kirahisi, utarudisha ex wako kirahisi. Lakini pia kila aliyekukataa ataanza kukulilia na kupigia magoti. Chochote kile kisichofaa kwenye maisha yako kitaondoka, kinachofaa kitakulilia na kupiga magoti mbele yako. Nataka nikwambie, utavutia kuliko kawaida. Wengi wanaochukua mafundisho yetu leo maisha yao yamebadilika. Na wewe leo ukichukua hatua, na kupa uhakika 100%, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. I love you, be a shining star. Thank you for watching.